Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Nashukuru sana kwa support yako mazee, all over the world, wherever you are watching me from, I really do appreciate. Karibu sana kwenye channel ya Mr. Kuni. Hapa ndio mahali mimi huzungumza kuhusu mambo na mapenzi, mahusiano, kuchapana kuni, kuweza kuridhishana, ndoa zote mimi huzungumzia. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata hapa katika channel hii ya Mr. Kuni, nitakusihi uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kuna huu mwanadada ambaye aliniuliza, nikitaka kumfanya mwanaume asikie utamu nitatumia mbinu gani? Jambo la kwanza ambalo unafaa ukuwe unatambua ni kwamba kuna vile huwa unaanza ama mnaanza katika relationship yenu inakuwa iko top, inakuwa iko kule, zile nyege zinawapeleka mbio, zinawafanya mna fall in love. Ni vipi utaweza kumaintain hiyo standard? Sababu huwa inakuwa ni challenge pia kumaintain hiyo standard, ndiposa mapenzi yenu yazidi kunoga, isikuwe inafika mahali mnaanza kukua bored. Unajua the moment mapenzi yenu yanateremka chini ama yana reduce, na hivyo ndo vile mtaanza kukua bored, utaanza kuboeka na mwenzako. So you have to maintain ile standard ambayo mlianza nayo, ama jaribu kuinvent new styles, new things kwa ile relationship. Kuja na mambo mapya, kuja na mambo mengine mageni mageni ambayo huyu mwenzako hakukuwa anatarajia. Unajua hata mwanamke ukimletea tropical sweet, hata ukimletea biscuit, ata appreciate sana kushinda ukikuja tu empty handed kila siku. You don't bring any surprise, you don't bring any new news, Nothing. Na huyo mwanadada pia, mwanaume amekuzoea, siku zingine anakuona umehangisha matiti hivyo tu zinakaa zimesag. Siku ingine anakuja anapata hey, zimesimama saa 6 kamili. Hivyo ndio vile utaweza maintain relationship yako. Hivyo ndio vile utaweza kumaintain utamu pale ndani ya ile relationship ama ndoa. Jambo la kwanza ambalo nafaa ukuwe unazingatia ni usafi. Usafi tena sana. Pale kwa nunu inafaa ukuwe unanyoa vizuri, uweze kubaki kukua mtamu, isifike mahali penye unakuwa na ile roughness, friction, sababu ya nyele ama sababu ya kukauka. Alafu na pia harufu, usafi bado, harufu, jaribu kupunguza ile uvundo ambayo huwa inatokelezea sababu za either choo, bacteria, tissue, underwear, mkono yako. Hata we mwenyewe unaweza kuwa unashika vitu vingine kule, unakuja unashika nunu yako. Hiyo itaweza kuleta ama inaweza sababisha bacteria zikagrow ndani ya nunu yako, na hiyo italeta harufu, italeta harufu. Jambo la pili ni ukuwe mtu ambaye uko wet. Hakuna mwanaume ambaye atakudanganya kuwa anataka nunu ambayo iko dry. Do you know the nini, dryness is equals to friction, na hiyo friction itasababisha kukuwe na uchungu wakati mnachapana kuni, na huo uchungu ukitokea, basi hakuna wakati mwingine hata huyo mwanaume hata enjoy na hata sikia ule utamu ambao ulikuwa unatarajia asikie. Saa zingine pia hata pia wewe mwanadada ukiambiwa vitu zingine, jaribu kupima, jaribu kuangalia hii kitu ambayo unaambiwa ni kitu ambayo inakuletea raha wewe kama mwanadada, sababu mtu akikwambia, mwanaume anakuambia anataka nunu ambayo iko dry, na wewe upande wako unaitaka ikiwa dry, sababu ikiwa hutaki, ikiwa wewe mwenyewe unajua vizuri sana ukiwa dry utaumia, lakini hatunataka umfurahishe. Hapana, hii kitu ina, ni, yani kuchapana kuni is a teamwork. It is a teamwork. Kama si teamwork, basi kuna mmoja ambaye ataumia. Jambo lingine ni nunu ambayo iko tight. Yes, mwanaume anapenda kitu ambayo iko tight. Unaweza kuwa uko na bakuli, lakini kuna zile design ambazo unazicheza, kuna zile styles ambazo unaziweka zinafanya hii nunu inabaki kukua tight. Inamfanya mwanaume anaenjoy ikiwa iko hivyo na ni tight. Alafu jambo la nne ni Kuwa flexible. Mwanamke ambaye wewe unajilalisha tu hapo kama mgomba wa ndizi, mgomba wa ndizi, mwanaume haezi pata hiyo utamu ambayo unataka umpatie. Kitu ambayo haiko tight hatasikia huo utamu. Mwanamke ambaye hauko flexible hatasikia huo utamu, sababu wewe umelalisha tu hapo kama mgomba wa ndizi, kama gogo la miti. Sasa wewe ni udinywe, ufunikwe baada ya kumaliza. Jambo la tano ni nunuu ambayo iko warm or hot. Warm or hot, sababu kitu baridi, hata kama ni mimi nikiingiza hivi kitu napata iko baridi, kuni ita drop, itaanguka mara hiyo hiyo. Jambo la tano au la sita ni kumkiss kitu ikiwa ndani, kumnyonya mdomo kuni ikiwa ndani, kumpiga busu kitu kikiwa ndani. Unajua hiyo inaleta ile inainua zile hisia zinateremsha pale kwa ile kuni, na pia we mwanamke nunuu inabaki kupata zile hisia mpaka pale kwa kinembe, anapata ile joto na utamu unazidi, hiyo atapata utamu. Jambo lingine ni number 7, toa sauti za utamu. Mwanadada, usikuwe uko tu pale, wewe tu ni bubu game, bubu game, bubu game. Hiyo haiwezi ikamfanya mwanaume akahisi utamu. Unajua hiyo sauti yako, hizo sauti zako zitaweza kumfanya mwanaume ahisi kuwa kuna ile raha ambayo unapata, na wakati anahisi hivyo, utamu pia unamzidi, sababu anajua kuna jambo ambalo anafanya una enjoy, na hiyo enjoyment yako ndio utamu kwake. Jambo la nane, jua styles gani anapenda. Unafaa ujue ni styles gani huyu mwanaume anafurahia sana wakati anakupiga kuni. Wakati anakupiga kuni ni styles gani ambazo unaona ukimpatia anaenjoy zaidi ya ile ingine ambayo unaweza kuwa unampea na unaona hii hapana, hayuko poa nayo hii, hii anaenjoy, unaelewa? Alafu jambo la tisa, mpe nunuu bila ya kupima. Ukianza kumpimia nunuu, basi hivyo ndio vile ataanza kuboeka na nunuu yako. Na sijasema ati ikuwe ni kila siku. Kuna wakati ile unamtease, unafanya ni kama teasing, but you know at the end of the day utampatia. Ni inaitwa kutease mtu, kumchezea mtu, kumfanya mtu aweze kufikiria kuwa yani ni kama mchezo tu mnacheza, anaona ni kama unataka kumpatia, ni kama hutaki, ni kama unataka, it's just teasing. Ile unampandisha hasira kidogo, unamrudisha hasira chini kidogo. Hiyo inafanya mwanaume wakati anakuingia, hata wewe mwanadada utasikia ile raha ambayo hata wewe mwenyewe hukuwa unatarajia. Alafu kuna jambo la 10, chezea chuchu zake, nipples, chezea chuchu zake kwa utaratibu. Wakati kuni iko ndani, anakupiga miti poa, wewe unaanza kucheza na zile nipples zake kitaratibu, you be gentle, kwa sababu ukigusa ile nini zile nipples rough, umfinye vibaya, hata enjoy na kuni itaanguka. Lakini ukiwa uko mgentle, unamchezea zile chuchu vizuri, utapata mwanaume anasikia ule utamu ambayo ulikuwa unataka aihisi. Alafu kuna jambo la 11, ongea chafu, talk dirty. We mwambie, oh baby, nasikia utamu, hey, nafurahia vile kuni yako inanibana ama vile ina ni rub, ninafurahia vile unanidinya, vile unaniweka hizo styles, nafurahia kuni yako mazee, hizo balls zako naziona zinakaa tamu, hebu niziguse, mambo yale ambayo yanaweza mturn on mwanaume. Jambo 12, explore body yake, yani jua mwili wake vizuri. Wakati anakupiga kuni, especially kama ni missionary, mguse makalio, mguse kwa kiuno, nini pale katikati ya mgongo ama ni uti wa mgongo, hapo kwa bega, kwa masikio, mdomo, nyonyoo. Explore body yake aweze kuhisi huo utamu ambao unataka auhisi. Alafu jambo la mwisho na ni la muhimu tena sana, hakikisha mwanaume wako ameridhika.
Hakikisha mwanaume wako ameridhika. Kuna wale wanadada ambao wakishapigwa shot moja, yani anamwaga na akishamwaga anaisha nguvu ama hana haja tena ya kutaka huyu mwanaume aendelee. Hiyo inampatia challenge sana na itafanya huyu mwanaume aboeke. Na ni vipi utaweza fanya huyu mwanaume asiboeke na wewe uweze kutaka aendelee? Communication is always important. Ukiwa unajua wewe ni yule mwenye ukiwa umemwaga unapoteza appetite ama unapoteza hamu ya kutaka kudinywa tena. Wakati mnadinyana ama wakati wowote ule mmekaa pamoja, unamuelezea, ukiona ninakusukuma, ukiona ninakupatia sign fulani, jua kuwa ninataka kumwaga, na nikisikia ninataka kumwaga, chomoa ndio nimwage kidogo. Alafu unajua akishachomoa hautamwaga yote, utamwaga kidogo, unaelewa? Sababu hakuna friction ama hakuna thrusting ambayo inaendelea. So hivyo utataka arudi ndani, ndiposa uweze kuhisi ule utamu ukimwaga, na akisharudisha ndani inamaanisha kuwa mmeanza afresh, na hivyo ndio vile utaweza kumridhisha mtu wako. See you in my next video. Kindly make sure umewatch hii video hadi tamati, ama vile tunafika hapa, na nina hakika kuwa umeona mpaka mwisho. Kucomment, kulike, kushare is absolutely free.